Ni kweli pesa ni sabuni ya roho. Kutokana na nguvu hii ya ajabu iliyomo ndani ya pesa, PHQ Habari iliamua kufunga virago na hatimaye kufika ofisi kuu ya Division ya Fedha na Mipango iliyoko makao makuu ya magereza Msalato jijini Dodoma ili kupata mawili matatu. Na hapa kaimu kamishna wa fedha na mipango, kamishna msaidizi wa magereza Mkwanda Asidi Mkwanda anaanza kwa kuelezea majukumu ya ofisi yake ndani ya jeshi la magereza.
Divisheni ya fedha na mipango inavyo vitengo vinne. Kwanza tunacho kitengo cha fedha, lakini pia tunacho kitengo cha mipango na budget, na tuna kitengo cha manunuzi na ugavi, na mwisho tunacho kitengo cha utafiti na takwimu. Division hii katika kitengo cha fedha ndio inayosimamia masuala yote yanayohusu fedha, ukizingatia kwamba fedha zote tunazotumia zile ambazo tunazipokea kutoka Wizara ya Fedha, Hazina. Na fedha tunazopokea ni katika, kwanza tunazo fedha kwa ajili ya kulipa mishahara watumishi wa Jeshi la Magereza, hapa tukiwa na maana maafisa, askari na watumishi raia. Lakini pia tunapokea fedha kwa ajili ya matumizi mengineyo, kwa maana ya huduma za uendeshaji. Hizi tunasema ni fedha ambazo zinasaidia katika uendeshaji wa shughuli zetu za kila siku. Lakini hali kadhalika tunapokea fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hapa tunazo shughuli za maendeleo, kwa mfano ujenzi, masuala ya viwanda na masuala ya kilimo pia. Katika division hii pia tuna swala la mipango na budget. Kitengo hiki ndio kinachoshughulikia maombi na ufuatiliaji wa hizo fedha, lakini pia ni kitengo ambacho kinashughulika na maandalizi ya budget ya Jeshi la Magereza. Kitengo cha mipango pia kinaandaa mpango mkakati wa jeshi. Tunayo mipango ya muda mfupi, tunayo mipango ya muda wa kati, na hali kadhalika tunayo mpango wa muda mrefu. Lakini kitengo hiki pia kinajishughulisha na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa jeshi katika masuala ya uchumi, miradi, maendeleo, mipango na bajeti. Kitengo hiki pia kinatekeleza shughuli za kuhamisha fedha katika mafungu ndani ya bajeti na nje. Hali kadhalika kinashughulika na kufuatilia upatikanaji wa fedha. Tunacho tena kitengo cha manunuzi na ugavi. Kitengo kazi yake ni kusimamia shughuli zote za manunuzi na ugavi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza katika manunuzi. Lakini pia kitengo hicho kinaandaa rasimu za mikataba yote ya manunuzi na kuwasilisha wizarani. Kazi ya kitengo hiki pia ni kufuatilia utekelezaji wa mikataba ya manunuzi, na pia kinatoa majibu ya hoja za ukaguzi ambazo tumekuwa tukizipata. Kitengo cha manunuzi, kwa zile hoja ambazo zinahusika na kitengo hichi, wana kazi ya kujibu hoja zote zinazohusu masuala ya ununuzi na ugavi. Hali kadhalika kitengo hiki kinasimamia utunzaji wa mali za serikali. Pia tunacho kitengo cha Sehemu ya tafiti na takwimu. Majukumu ya sehemu hii ni kukusanya na kuandaa na kuchambua, pia na kusambaza na kuhifadhi taarifa za takwimu mbalimbali za jeshi pale zinapohitajika. Na kitengo hiki kinahusika pia na kufanya utafiti. Ni kitengo ambacho nacho kina umuhimu wake katika utendaji wa shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo utakuja kukuta katika division 4 na hii katika division hizi 4 zilizo chini ya jeshi la magereza, na hii division ina jukumu lake kwa mujibu wa muundo wa jeshi la magereza chini ya Kamishna Jenerali.
Je, ni changamoto zipi zilizopo katika ulipwaji wa mishahara kwa watumishi ndani ya jeshi?
Ni kweli kuna changamoto, lakini nisikimbilie kwenye changamoto kabla hatujaona mafanikio. Nikikimbilia changamoto ina maana kwamba hakuna hata mafanikio. Kwanza nikiwa kaimu kamishna wa division hii, kwanza naishukuru serikali. Bajeti ambayo tumekuwa tukiomba kuhusiana na mishahara ya watumishi katika jeshi la magereza imekuwa ikitolewa kulingana na mahitaji ya mishahara kwa watumishi wetu. Tumekuwa tukipata kulingana na tulivyoomba na tumepewa kulingana na staili yetu. Lakini pia mishahara hiyo tumekuwa tukiipata kwa wakati, na mtakuwa mashahidi, mishahara imekuwa ikitoka mapema kabisa, kati ya tarehe 22, 23 mpaka 25 watumishi wanakuwa wameshapata mishahara yao mapema iwezekanavyo. Kwa hilo tunaishukuru serikali, hasa wizara inayosimamia eneo hilo kwa upande wa watumishi wetu, maafisa askari na watumishi raia. Kwa upande wa jeshi la magereza hilo limekaa vizuri. Changamoto kama kuna mafanikio hayo, maanake na changamoto huwa hazikosekani. Ni kweli zipo. Changamoto ya kwanza ni pale ambapo mtumishi amepata cheo na kuchelewa kurekebishiwa mshahara wake. Hilo kidogo nafikiri wahusika watakuwa wanalifanyia kazi. Kwa hiyo utakuta watumishi wanakuwa na malalamiko ya kuwa wanalipwa mshahara wa zamani wakati wana cheo kipya. Linaweza likachukua muda fulani halijarekebishwa. Lakini la pili, mara tunapojaza zile salary claims arrears forms, forms za malimbikizo ya mishahara. Mtumishi anapokuwa amepata hiyo, kwa hiyo kufuatana na malalamiko yake tunaangalia kumbukumbu zetu ili kuona staili ya mshahara wake, na baada ya kumshughulikia kuna fomu tunazijaza na zinawasilishwa utumishi, Wizara ya Utumishi, ili waweze kushughulikia swala hilo sambamba na kuwasiliana na hazina na kulingana na bajeti. Kwa hiyo fomu hizi zinaweza zikajazwa, lakini zikachukua muda mrefu mpaka kuja kufanyiwa kazi. Inawezekana kuna changamoto zake kwa sababu ni linahusu fedha, obviously zitakuwa lina swala la procedure, lakini pia kuna swala la budget. Kwa hiyo utakuta watumishi wengi wamekuwa wakilalamika, lakini swala hili linakuwa linahusu maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hilo nalo ni changamoto, lakini najua linafanyiwa kazi. Kwa mfano mpaka sasa tayari tumeshashughulikia jumla ya watumishi wapatao 515 na tunaendelea. Na hata ukitazama nyuma ya nyuma, wewe unaponiuliza, ukitazama nyuma unaona mafaili pale, unaona yale mafaili ni marekebisho ya mishahara ya watumishi. Sasa hayo mengine yako nje hapo, ukihesabu utakuta ni mengi. Kwa hiyo tumekuwa kila anapofika na sisi tunashughulikia, kila anapofika. Lakini changamoto ya tatu inatokea mfanyakazi mtumishi Jina lake tu likajikuta limeondolewa kwenye payroll. Sio kwamba anastaafu, hata kama anastaafu muda hujafika bado yuko kazini. Sasa tu kompyuta ikamruka kuja kutazama kosa tu la kitandao au kiutendaji. Kwa hiyo anakuja kulalamika, mshahara mwezi huu sijapata, mshahara mwezi huu sijapata, tarehe yangu sikuitazama ni kweli. Kwa hiyo inabidi mwanze procedure ya kumrekebishia. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto, kwa sababu utamfanya aanze kuhangaika kitu alichokuwa anastahili kupata hakukipata kwa wakati. Changamoto nyingine ambayo tunaweza tukawa tunakumbana nayo pale tunapopokea askari wapya, na wenyewe wanaweza kawa wanachelewa kuingiziwa, ikapita muda fulani. Unaweza unapotumaliza saa hiyo hiyo unamuingizia. Sasa hii ilikuwa inatokea sana wakati wa nyuma. Unakuta kama mtu askari mpya anachukua muda mrefu mshahara wake haujaingizwa, sio kurekebishiwa, ule mshahara wa kwanza kabisa ile aanze sasa ukawa unachelewa kuingia. Lakini naona kadri muda unavyoenda haya mambo yanatafutiwa ufumbuzi, na nafikiri yatarekebishwa tu kwa siku zijazo. Kwa eneo la mishahara naweza nikazungumza hivyo.
Watumishi ndani ya jeshi la magereza huwa wanalipwa posho ya ujuzi, na hapa mkuu wa division analitolea ufafanuzi.
Ni kweli kuna ishu ya katika posho ambazo mtumishi anatakiwa apewe, mojawapo ni posho ya ujuzi, ikiwemo kuna posho za pango, posho za usafiri, posho za matibabu na zingine. Kwa eneo ambalo linahusu na posho za ujuzi ni kitengo cha utumishi. Pale ukifika utapata tunasema viwango vimekuwa vikibadilika mara kwa mara kulingana na mwongozo ambao unatolewa na utumishi. Kwa hiyo ujuzi kwa haraka tu nikitaka kulizungumzia ni kwamba lazima uwe umesomea kitu ambacho unaomba na uwe na cheti na mamlaka iwe inatambua huo ujuzi wako, na unapokuwa unastahili unaandika barua, then kwa kuzingatia vigezo na masharti vya ujuzi huo unajaziwa, unaandikiwa kwenda utumishi. Wanapokuwa bajeti yao inaruhusu kwa kiwango unachostahili, unaingiziwa kwenye mshahara wako, haiji kwenye OC, isipokuwa inalipwa moja kwa moja kwenye mshahara. Kwa swala hili ningewashauri kwa wale ambao wana nani, waombe waandike barua na sisi kama ofisi ya makao makuu swala la wewe kuandika ni swala moja, swala la sisi nako kupitia uhalisia wa nyaraka unazozisema kwa ile stahiki yako ni swala lingine. Baada ya kujiridhisha utaombewa, na pale serikali itapokuwa na hela unaingiziwa.
Je, vipi kuhusu posho za pango, umeme na maji?
Kwa swala la umeme na maji, nafikiri kinachoendelea sasa ni watu wanaweka luku, wanalipa, wanakuwa na zile risiti, then wanaziwasilisha kwa maombi ya kurejeshewa fedha walizotumia. Na sisi endapo tunakuwa hatuna hela, basi zitaingia kwenye utaratibu wa madeni pale inapohakikiwa, wanarejeshewa hela zao. Na mpaka sasa hivi utaratibu wa umeme na maji hatujaanza kuwa na utaratibu wa kuingizia kwenye mishahara mpaka itakapokuja kuelekezwa vinginevyo kwa siku zijazo.
Je, ni vigezo vipi mtumishi aliyesafiri kikazi anastahili kulipwa?
Tunaposema safari ya kikazi kwa mujibu wa sheria za fedha au sheria za kiutumishi, Ni safari ambayo mtumishi anafanya, anatumwa kwenda kutekeleza jukumu fulani, na katika kutekeleza jukumu hilo itategemea sasa malipo yanayohusu safari. Kwanza tuna padia, ni posho ya kujikimu ambayo inatolewa pale mtumishi anaposafiri. Posho hii inaitwa posho ya kujikimu au posho ya safari, ikiwa ina maana mtumishi huyu endapo atazidi masaa yasiyopungua 6 anastahili kulipwa posho ya kujikimu endapo atalala kwenye eneo husika. Lakini pia mtumishi huyu katika safari hii endapo hatakuwa na usafiri wa serikali atatakiwa alipiwe nauli ya kwenda na kurudi kwa safari hiyo. Kwa hiyo pale atakapokuwa amezidi masaa 6 anatakiwa alipwe. Lakini endapo atakuwa kwa mfano anasafiri, tumesema kutoka hapa mpaka Mpwapwa. Kutoka hapa mpaka Mpwapwa ni masaa kama 2. Kwa maana kama ni masaa 2, ndani ya masaa 4 anaweza akaenda masaa 2, ndani ya akashughulikia saa moja, matatu hayo, masaa 2 akarudi. Hapo huwezi kudai sana, utawezeshwa usafiri wa kwenda na kurudi.
Wakati mwingine huwa inajitokeza mtumishi aliyestaafu anacheleweshewa mafao yake, na hapa swala hili linatolewa ufafanuzi.
Unapozungumzia tao ni tegemezi, ambao ni familia zetu wenyewe, ambao sisi wenyewe ndio watumishi, na tunazungumzia mke na watoto. Kuna vitu viwili kizungumzia hao. Kwanza kuna swala la nauli. Nauli kwa maana ya kuwawezesha kurudi kutoka kambini kurudi makwao. Lakini pia kuna swala la pili, swala la mafao. Sasa nikizungumzia la nauli, hilo nazungumza kabisa kwamba katika kipindi hiki cha miaka mwaka jana mpaka mwaka huu, mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, tumejitahidi sana. Tunaishukuru serikali imekuwa ikitupatia fedha za kulipa nauli watumishi pale wanapostaafu kurudi majumbani, na tunaendelea kufanya hivyo, na ukizingatia sasa hivi tunastaafu kila mtu kwa tarehe yake. Kwa hiyo kila anapostaafu mkoa husika hutuletea orodha, huandaliwa, na sisi tunatoa fedha kupeleka katika mkoa husika. Na kama kuna mtu amestaafu yuko kambini ana changamoto ya kutolipiwa nauli, inawezekana likawa linafanyika hivyo, ofisi haijui, lakini kama kweli ipo, ofisi ijulishwe ili hatua stahiki iweze kuchukuliwa, kwa sababu kama mkuu wa jeshi ameshaelekeza tatizo hilo lifanyiwe kazi, na sisi watendaji wake, wasimamizi katika eneo hilo tumejitahidi sana. Tulikuwa tuna kelele nyingi kwa miaka ya nyuma, lakini mpaka sasa naona pako kimya, na nikiona pako kimya tunajua hali ni salama. Na kama mnajua kuna sehemu kuna mtu anakaa eti issue ni nauli, swala hilo katika jeshi hili sasa hivi si kweli, na kama linafanyika basi kuna sehemu tumeteleza. Tujulishwe ili tuangalie kama kweli yuko hapo, isije ikawa ana tatizo lingine mkatupa tatizo la nauli, na unaweza ukafuatilia ukakuta nauli alishalipwa. Kwa hiyo hilo bwana, ni kutoa wasiwasi uliomuuliza swali. Changamoto hiyo kwa sasa hatuna. Fedha za kulipa wastaafu walioko makambini kurudi makwao zipo, na tumekuwa tukifanya hivyo katika kipindi chote hadi kufikia sasa ninapoongea hilo.
Wajane na wagane ambao wamepoteza wapendwa wao waliokuwa waajiriwa ndani ya jeshi, ni utaratibu upi hutumika ili walipwe fedha zao za mafao kuwaondolea usumbufu?
Swala la wajane ni taratibu sasa zingine ambazo jeshi linatakiwa likamilishe kumbukumbu zinazomhusu mtumishi wake. Nakumbuka kwamba anayelipa mafao si jeshi, ni PSSF. Lakini swala la mafao linakwenda mpaka mahakamani, kwa unakuta linaingiliwa na taasisi ambazo ni nje ya jeshi. Sisi tunachosaidia ni kukamilisha zile na wakati mwingine kupushi lile nani. Na tunajitahidi kitengo husika cha kiko chini ya kamishna wa utawala na rasilimali watu, tuna kitengo tunaita SD. Tunajitahidi sana, na pale sisi tunapojua tunajua wamefuatilia sana watu wenye kupata stahiki zao, na wanajitahidi kuhakikisha zile kumbukumbu za mtumishi zinakuwa ziko vizuri, kwa sababu kumbuka kwamba mambo pale panahitajika nyaraka ambazo ni za muhimu. Kama ni mtumishi afariki akiwa kazini, kuna swala la death certificate, kuna swala la vyeti vya ndoa kwamba ni kweli mke wako, kuna swala la vyeti vya kuzaliwa watoto, watoto wako wote. Ndio maana tunatakiwa tuwe na nyaraka zote za tegemezi kwenye majalada yetu ya kiutumishi. Kwa hiyo zile nyaraka muhimu zinatakiwa zikamilike, ili kwa wakati mwingine mpaka zile picha za watoto zinatakiwa ziwepo. Baada ya kujiridhisha na hivyo vitu, mamlaka husika zinawasilishwa kwenye hatua inayofuata. Kwa sisi kazi yetu inakuwa ni kufuatilia, lakini mara inapopatikana malalamiko hayo tunaweza tukajiridhisha labda tatizo liko wapi. Lakini yamekuwa yakipungua sana kadri siku zinavyokwenda. Katika nilivyokuambia, haki za mtumishi zinahusu taasisi nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hiyo unajua kabisa kuna hata zile na mafao yake yanagawanywa na mahakama kisheria, lakini fedha zinatolewa na PSSF. Kwetu hapa tunayo, siwezi sema, lakini siwezi kukataa, lakini kwa uchache, na tunajitahidi kuyafanyia kazi pale tunapoweza kadri itakavyoonekana inafaa.
Kwa sasa hivi macho na masikio ya watumishi wa jeshi la magereza vimeelekezwa kwenye ulipwaji wa madeni, na hapa kaimu kamishna wa fedha na mipango anaendelea kulonga.
Hatua ambayo ndio sasa tunayo, wameshamaliza zoezi la uhakiki, wako kwenye hatua ya mwisho ya reporting. Kupitia ile reporting yenyewe ambayo inaonyesha status sasa ya madeni kwa ujumla wake, wanakuja kuwasilisha na kuexit, kwa maana hiyo kutoka sasa kwenye eneo hilo. Hatua inayofuata wao sasa na wenyewe inabidi waipeleke kwenye mamlaka husika. Baada ya kuwa imewasilishwa, inakuja issue ya kuombewa sasa fedha kwa ajili ya kulipa hayo madeni. Na sasa hivi tunachongoja waje wawasilishe hiyo taarifa ili tusubiri hatua zinazofuata za kuombea fedha madeni husika ambayo yako katika kundi la madeni ya watumishi, madeni ya wazabuni pamoja na madeni ya watoa huduma. Kwa hiyo ningewataka watumishi waendelee kuwa na subira, kwa sababu kazi kubwa ilikuwa ni kuhakiki, ambayo kwa kweli ilichukua muda. Walianza mpaka Disemba walikuwa hawajamaliza. Ilipofika Januari, huwa wanapofanya zoezi ili wanawezeshwa na hazina, ikawa fedha za kuwalipa kwa ajili ya wao kuweza kuendelea na kazi zimeisha, na wakasema ikabidi tusubiri mpaka hela zipatikane, na fedha kupatikana mpaka hazina itazame namna itakayoona inafaa. Tulifikiria sana, nashukuru sana mkuu wa jeshi akasema tutafute namna ya labda tuwawezeshe kutoka kwenye, wakaona ni bora ili zoezi kwa kuwa limeanza Na ukizingatia kwamba madeni haya ni ya muda mrefu, miaka ipatayo karibu 10 na kitu, 2009 mpaka hii 2000 Juni 21, na madeni yalikuwa yamefika almost yanazungumzia milioni 80. Ikaonekana basi tuwawezeshe ili wakamilishe hiyo kazi. Tunashukuru Mungu, tulivyokubaliana kwa ule muda uliobaki waliifanya hiyo kazi na wakaikamilisha, na mpaka sasa ndio maana tuko kwenye hatua ya taarifa tayari kuiombea fedha kwenye mamlaka husika. Ni jambo ambalo limechukua muda mrefu kulingana na mzigo workload iliyokuwepo, na hatua iliyofikia tuna imani itazaa matunda.
Kwenye idara na taasisi nyingi za serikali na binafsi pamekuwa pakijitokeza vitendo viovu vya wizi na ubadhirifu wa mali. Je, ofisi ya Divisheni ya Fedha na Mipango inatumia mbinu zipi ili kudhibiti uhalifu huo?
Kwanza, taasisi ya fedha sasa hivi karibu kila kitu kina mfumo. Ukija kwenye malipo tuna mfumo wa MUSE. MUSE ni kitafsiri yake tunasema mfumo wa uhasibu serikalini. Kwa hiyo kila kinacholipwa lazima kipite kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa sijui utafanyaje ulipe kitu nje ya mfumo, na mkaguzi atakapokagua malipo yote yanakuwa yanaonekana kwenye mfumo, na hata kila tunacholipa kila siku tunacholipa lazima tunatoa malipo tuliyolipa kwa siku husika, na yanakuwa na msimamizi na watu mbalimbali. Na mimi mwenyewe nikiwa ndo msimamizi wake, niko hapa kama financial controller, nipo hapa kama commissioner, kaimu commissioner wa fedha na mipango, tunaye chief accountant, tunao wahasibu, na kila mmoja na jukumu lake, na mpaka malipo yanakuja kutoka yanapita katika mikono ya watu karibu watano, na yanaanza kupata kibali cha mwenye mamlaka. Malipo yote ni lazima yapate kibali. Kwa utaratibu huo tu huwezi kufanya kitu nje ya utaratibu.
Je, nini wito wa Divisheni ya Fedha na Mipango kwa watumishi wa Jeshi la Magereza?
Tukisema fedha na mipango, kama nilivyoainisha hapo mwanzoni, ipo kwa ajili ya kuhudumia na kufuatilia yale kama majukumu ambayo nimeyaeleza hapo mwanzo. Kwa hiyo utakuta ni kwamba tukizungumza mishahara, kufuatilia, maana yake wadau wenyewe wa mishahara kulipwa ni nyinyi. Tukizungumzia fedha zinazokuja, ukiangalia hapa za matumizi mengineyo, wahusika ni nyinyi. Tukizungumzia ujenzi wa nyumba zetu au magereza, fedha hizi zinaletwa kwa ajili ya shughuli fulani. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba ni lazima na sisi wenyewe kama maafisa na askari tuwe wasimamizi wazuri wa rasilimali za serikali.
Je, nini ombi la Divisheni ya Fedha na Mipango kwa mkuu wa jeshi na serikali kwa ujumla?
Vizuri wilaya ikawa na taasisi zote muhimu ikiwemo magereza. Hatuwezi kuzipata zote kwa wakati mmoja, tuanze kidogo kidogo, na hatuwezi kujenga gereza lote kwa likawa limejengwa sehemu askari wakahamia pale, gereza la wilaya likawa limeanza pale. Kwa hiyo hilo nalo ni la msingi. Yako mengi, lakini naona hebu niishie hapo.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.